Mimi naitwa Engineer Ndozelo, natokea makampuni ya Bakhresa. Tuna project kubwa ambayo tumeianza, na project hii inahusisha uwekaji wa taa kwenye viwanja vyetu vinavyotumika na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya viwanja ambavyo tayari pichi yake iko vizuri kwa kutumika, lakini the same time kiwe kiwanja ambacho kitakizi mahitaji ya watu wa TV. Kwanza kabisa, project hii tulianza rasmi tangu mwezi wa 8 mwaka jana, kwa maana ya mwezi Agosti 2020, kwa kutembelea baadhi ya viwanja ambavyo tuliona kabisa timu zake zinajituma kwenye ligi kuu, lakini vile vile ni timu ambazo zina uhakika wa kubaki ligi kuu kwa msimu wa 2020 2021, lakini vile vile 2021 2022. Lakini pia tukaangalia miundombinu ya uwanja kwa maana ya pitch. Kwa hili mimi naomba niwashukuru sana TFF kwa sababu wamejitahidi kuhakikisha wanasimamia swala la pitch ya kuchezea kuwa kwenye kiwango kizuri tofauti na miaka mingine iliyopita. Hivyo basi tuliangalia miundombinu ya Ruangwa kwa upande wa kile kiwanja imekaa sawa kiasi kwamba tayari mchakato unaendelea, lakini pia tuna kiwanja kingine ambacho ni Gwambina. Nikisema Gwambina na maana kwa mkoa wa Mwanza ndio kiwanja ambacho kinatumika na ligi kuu kwa sasa, ukiachilia CCM Kirumba ambayo haina timu. Lakini tofauti na kuwepo pale, wao pia wameweza kukizi vile vigezo vyetu ambavyo sisi kama holder wa e-project tumeweza kuona ni kitu gani ambacho tunakihitaji ili tuweze kuipeleka pale project. Kwanza kabisa ni pitch ya kuchezea, lakini pia mazingira rafiki kwa project yetu kuweza kutumika. Kiwanja cha tatu tulikwenda Kaitaba Sokoine, I mean Kaitaba Bukoba. Tunavyojua kwamba Kaitaba ni kiwanja ambacho kinatumia nyasi bandia. Mazingira yake bado ni rafiki kwa kuweza kutumika kwa maana ya pichi na mazingira yote ya nje. Lakini pia timu iliyoko pale inafanya vizuri. Na kiwanja cha mwisho ambacho tunakwenda ni Mkwakwani kwa maana ya Tanga. Jamani, project hii ni kubwa. Lazima Watanzania wajue kwamba project hii ni kubwa. Sio project kama project zingine ambavyo mtu anaweza akakaa akaisemea. Ni mradi mkubwa ambao unagharimu mamilioni ya pesa.
Kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu Wallace Karia, pamoja na mtendaji mkuu ndugu Wilfred Kidao, lakini pia pamoja na CEO wa Bodi ya Ligi ndugu Almas Kasongo. Kwa tunashukuru sana Azam Media kwa hizi initiatives ambazo wamezifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunacheza mechi hadi kipindi cha usiku. Labda tu kwa taarifa, sasa hivi ligi yetu ina mechi 305, 306 ambazo zote zinaoneshwa live, ambayo ni kitu kizuri sana. Lakini pia Engineer Victor ameelezea changamoto za mechi za mchana, lakini pia kwa solution hii hapa kuwa na viwanja vinne ambao mnaweza kucheza hata usiku. Kwanza inasaidia kupumzisha wachezaji kwa sababu watacheza katika muda ambao wangeweza hata kama wamechelewa kufika na safari wanaweza wakapumzika wakacheza. Lakini pia Azam TV ni main sponsor au broadcaster, main broadcaster wa Ligi Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni partner wetu na ameendelea kufanya makubwa mengi kuhakikisha ligi yetu inakuwa katika kiwango. Na hivi juzi juzi nafikiri tulipata records wote mashahidi kwamba sasa hivi ligi yetu kwa upande wa ukanda wa Afrika ni ligi ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo imejulikanaje? Ni pamoja pia na watu kuona mechi zetu na kuangalia jinsi gani passion ilivyo kubwa ya football ya Watanzania. Na vile vile upande wa kibiashara, na maana unaona tuko hapa, kiukweli ni jambo jema kwa sababu hata sponsors wanapata muda mwingine mwingi wa kuweza kuonesha au kuadvertise Product zao kupitia TV katika kipindi hicho ambacho wenyewe wanakuwa na watu wengi wametoka kazini na wako nyumbani. Lakini vile vile Engineer Victor ameelezea hapa kuhusiana na watu ambao wanaweza kawa bize maofisini au mikoa ya jirani, mnaweza mkaona mechi hizi usiku kwa kutumia Azam TV kwa kulipia kingamuzi chako na kuweza kuendelea kutizama mpira. Lakini katika watu wa mikoa husika ambao wanakuwa wamebanwa na shughuli za hapa na pale, wanaweza kawa na muda mzuri pia wa kujitokeza viwanjani na kuweza kushuhudia hizi mechi zetu za ligi kuu hapa Tanzania. Kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa niaba ya Federation na naamini hizi jitihada zitaendelea na kwa viwanja vingine, na nafikiri tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa sana katika ukanda wetu wa Afrika na pia Afrika Mashariki, kwa sababu tutakuwa tuna ligi ambayo tunaweza tukacheza muda wote. Ni jambo jema sana na ni jambo ambalo linatia moyo kwa kweli. Kwa hivyo sisi kama TFF tunaendelea kuwapongeza na tunaamini hii project itaisha salama na salmin na tutafanikiwa. Lakini pia kuna rai imetolewa kwa wamiliki au kwenye sehemu husika ambapo tunaenda kuweka hii mifumo ya kuweza kutupatia kuona mechi kwa usalama na kwa hali nzuri katika kipindi cha usiku. Kwa kweli utunzaji wa hii miundombinu iwe ni jukumu la kwetu sisi wote, kwa sababu ni miundombinu ambayo inaweza ikatufikisha mbali zaidi na malengo ya federation kufika mbali zaidi na ligi yetu kuwa bora zaidi hizo siku za usoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hizi project zitalindwa, zitatunzwa na kuhakikisha hata timu husika ambazo zipo kwenye viwanja ambavyo vina hii miundombinu basi vinaendelea kufanya vizuri, ili tusiweze kuwa na timu tuna miundombinu mizuri halafu ligi haichezwi. Kwa kweli itakuwa ni kitu cha ajabu sana.